Tupu mmemtengenezea. Umenielewa? Kwa don't do that. Alafu mnaendelea kuuliza uliza. Majuzi hapa nimeenda Paje, isingekuwa watu wangu wa karibu kuniambia acha kuwachokoza hawa watu, ningewaambia niko Paje, Paje Pemba, I mean Zanzibar, Paje kule upande wa mashariki, Paje njooni. Alafu ningesearch hoteli zote pale na kuna utalii pale. Acheni, don't even try, don't. Msije fanya Mungu aachilie hasira yake kwenu, mtakauka. Hilo la kwanza la kiimani ambao mimi kwangu linafanya kazi na nina ushahidi, na ndio maana najiamini kupitiliza. Kwa Mungu naye muamini, Mungu wa mbinguni, babake Yesu, mimi ni Mkristo. Ehe, ni hatari fire. Hilo moja. Lakini kuja mbili, kuna mwaka kesho tukishaweka utaratibu sawa, mtafungwa ninyi mnaofuata maelekezo haramu, mtafungwa. Na mnafahamu geti kubwa ambavyo mambo huwa yanabadilika. Mimi tunafahamiana, mnafahamu watu wa geti kubwa mambo ambavyo huwa yanabadilika. Mnajua namna ambavyo kufukuzwa kazi kwenu na kuchukuliwa hatua huwa ni kama hivi. Don't. Lakini nawashukuru sana wale watu wote ambao ni watu wema, very rational people ambao wanayatazama mambo kwa hekima, kwa busara, kwa weledi. Ninawashukuru sana na namwomba Mungu wa mbinguni awalinde, awahifadhi chini ya mbawa zake, asipatikane mtu kuja kuwafanya chochote, kugusa hata unyweleo wenu. Lakini pia namwomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwapa faraja Watanzania wote wenye dhamira njema, waamini ya kwamba Tanzania itashinda katika hili na wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Hatua inayofuata, baada ya kusema haya, nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu, usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi, hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama, anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti, fanya triangulation, fanya triangulation, fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea, wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko, ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa, ni mwiko mkubwa. Kwa ni wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzii, lakini huyo mmoja at least anajulikana, anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao, mtu wa hovyo kabisa, anazunguka huko nchi nzima, wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere, wanakupangia bunge, Wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote. Stori ya mwisho bonus. Nimesema huwa sipendi kuzungumza watu ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini leo nataka nitoe pole kwa Mama Ndugai. Mama Ndugai tunafahamiana. Mama, pole sana, najua unapitia wakati mgumu sana. Pole pole sana, pole mama, pole mno. Siku ile ndugu Ndugai ameenda kwenye kamati kuu, hajabadilisha hata shati la kijani, kaniita nyumbani kwenu pale Kisasa, nikaja, nilikuwepo mimi, wewe mama na ndugu Ndugai. Umenikaribisha tukala pale, tulizungumza kutoka saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku, mambo mengi. Asante kwa kunikirimu nyumbani kwenu, kwa kusema na mimi kama mdogo wenu. Kwa Ndugai alisema niongee na wewe, wewe kama mdogo wangu. Sasa kama Ndugai alikuwa ni kaka yangu, wewe ni shemeji yangu. Kwa pamoja tukazungumza kwa urefu sana, na nikamwomba siku 5 nikatafakari. Ilikuwa mambo ya shule ya uongozi. Pale pale nikasema mimi sioni shida, na nyinyi mama, unakumbuka msimamo wenu kuhusu shule ya uongozi, nashukuru. Ehe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni lazima niache shule ya uongozi, nikamwambia naomba siku 5. Akaniambia hapana, kesho tukimaliza bunge uniambie. Mimi nikaenda kwa Mheshimiwa Spika, nikamwambia nimeamua nitaendelea na shule ya uongozi, sitaacha, kwa sababu nilivyofundishwa kwenye CCM siwezi mimi kuambiwa kufanya uamuzi kibubusa. Mimi siongozi kibubusa. Anayeniambia niache kitu anapaswa kunipa sababu za msingi na zenye mashiko. Ukiniambia niache kitu hujanipa sababu, sitaacha. Na nikiacha nitakufa, kwa sababu nitakufa na kihoro. Mwili wangu utahisi unajikana. Akasema haya bwana, atakutoa hapa. Haya, nikaondoka zangu. Sasa nisiendelee kwa sababu mhusika hayupo. Lakini nachotaka kusema leo mama ni hivi. Ilipoanza habari ile amezungumza kuhusu mambo ya deni la taifa na mikopo na kila kitu. Hakuongea kitu kibaya. Hakuongea kitu kibaya. Na saa hizi wataongea watu wengi sana maneno kuonyesha walimjua sana Ndugai. Wengine watasema watamtia maneno, wengine watamtia maneno kutokana na uongozi wa awamu ya 5 ambao wewe ndio ulikuwa msaidizi mkuu wa rais. Ndio nilikwambia pale, sijui kwa nini hawakuoni wewe, lakini wanamuona Magufuli ndio alikuwa mbaya, wakati wewe ndio ulikuwa msaidizi wa rais. Au ni wanafiki. Huyo Majaliwa si alikuwepo kule kule? Sasa mbona yeye hawamuoni? Wanaona mtu mmoja tu Magufuli, kana kwamba aliendesha nchi hii single handedly. Si kweli, ni wanafiki. Kuwa makini, muhuni ni muhuni tu. Muhuni habadiliki, alikuwa jana, leo na hata kesho. Nachotaka kusema kuhusu Ndugai, alivyozungumza vile, sasa nikaanza kuona pressure, jiuzuru, jiuzuru. Sasa kwenye chama chetu ukishaona umoja wa vijana wameanza kukushambulia, jua wale ni kama kobe. Ukiona mahali polini kobe yuko juu ya mti, usihangaike na kobe, tazama pembeni, kuna mwenyewe. Kwa mimi niliyekuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, najua mambo yetu. Niliposikia tu umoja wa vijana wameanza kumpiga spana spika, mjumbe wa kamati kuu, nikasema imeisha, imeisha. Nikamtafuta, na hapa kuna rafiki yangu mbunge, sitamtaja, ila ikifika siku anataka kuleta mambo ya kibishi, mimi nitasema yule ndugu yangu anisamehe nimtaje, ila leo sitamtaja. Ehe. Nikampigia mimi simu Ndugai, nikamwambia hivi, usijiuzuru. Ukijiuzuru utafifisha sauti za haki na za kweli kwenye chama na nchi yetu.
Wewe umezungumza tu kuhusu deni la taifa na kukopa, unaambiwa ujiuzuru, na ni spika mkuu wa mhimili. Nani mwingine atakuwa na jeuri ya kukosoa? Usijiuzuru. Kama vipi, acha ufukuzwe, utafukuzwa kwa heshima. Sasa akasema sawa, sasa unajua. Sasa nikamwona kama vile namna gani, nikamwambia hivi, mimi kesho nakuja. Ilikuwa kama saa 6 usiku. Nikasema mimi nawasha gari hapa. Ehe, nawasha gari nakuja Dodoma, nakuja huko huko Kongo. Akasema hapana, usifanye hivyo. Hapa kuna watu wengi na tunajua ni kiongozi na wasaidizi, na wasaidizi wanafanya kazi nzuri ya kupeleka taarifa. Akaniambia yule mbunge kesho asubuhi saa 12 atakwenda Kongwa. Akienda Kongwa tutatumia simu ya yule mbunge kuzungumza na mimi. Na kweli asubuhi yule mbunge akaenda Kongwa, mimi nikazungumza na Ndugai, nikamwambia kiongozi, hujakosea. Hawa watu wamemzonga rais. Wewe umezungumza kumsaidia rais. Hata kama rais baadaye aliona kama vile ametendewa ndivyo sivyo, mimi ningeweza kusema alitakiwa ajipe muda wa kutafakari, kwa sababu wewe ni ally wake. Akasema nashukuru sana. Kipindi hicho CCM ilivyo, ukishaonekana uko tofauti na mwenyekiti unatengwa. Ehe, sasa mimi sinajua hizi vitu. Kwa mimi hapa, mimi nasimama kwa Mama Samia. Mimi wala siko tofauti na wewe. Mimi nakwambia wewe ni mwenyekiti wangu, kipindi hiki hautakiwi kugombea, unatakiwa utuwekee utaratibu. Ehe, watu wengine wagombee, bomoa chama, jenga, tusimamishie, weka majadiliano ya kitaifa sawa. Sasa mimi nimempinga nini hapa? Mimi sijampinga. Ila nimemwambia njia sahihi ya kupita. YouTube imerudi. Kwa hiyo mimi nasema kile kitu sahihi. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Ngoja kidogo watu wetu wa Instagram, Instagram imerudi, asante sana. Ai, wazee wa TikTok mko steady kwa mtindo huu. Ehe, asante sana. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Tukakata simu, amenishukuru. Nisiendelee story mbele kwa sababu watu wanaweza wakamjua yule mbunge. Instagram wanapotea. Amerudi Instagram. Sasa nini kikatokea? Na hii naisema kwa mama Ndugai. Yuko mtu alitoka Dar akaendesha gari kwenda Dodoma, akaenda kumwambia nimetumwa na jiuzuru. Sasa kwa sababu huyo mtu ni mtu very influential, sehemu ya kundi la mtandao, tena mtu mwenye skendo nyingi, labda anaheshimika kwa pesa zake, lakini kimsingi hastahili kupewa heshima yoyote. Ukiwa hujasimama imara, anaogopeka. Kwani ilipita siku nikasikia nimekosa mimi, nimekosa sana, sitarudia tena, something like this. Baadaye barua, story imeisha. Sasa yote haya coordination yake mtandao wa kihuni, tukatae. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana ndugu zanguni. Hivi sasa ni saa 7:01, tumetumia takriban lisali moja. Leo nataka kutumia tu lisali moja ili mkata swichi ninakula naye tena sahani moja. Mungu akipenda baadaye nitakuwa nawajulisha ghafla pap pap,